Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ndivyo ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto alivyofika nyumbani kwa mwanamuziki Harmonize, na wawili hawa inasemekana wamezama kwenye penzi zito, ikiwa tu imepita takriban wiki moja sasa tangu Hamisa Mobetto aweze kumtambulisha mpenzi wake mpya Kevin, raia wa kutoka pale Nigeria. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni baada ya Hamisa Mobetto akiwa amepakatwa na mwanamuziki Harmonize, licha ya kwamba siku ya jana Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Insta story alisema kwamba Harmonize ametunga wimbo wa kumuimbia yeye, lakini kwa namna ambavyo inaonekana Harmonize na Hamisa Mobetto wawili hao wameamua kuzama katika penzi zito, huenda tukasherekea sherehe kubwa sana ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Unaambiwa mipango kila kitu imekwisha kamilika mpaka sasa hivi, kilichobaki tu ni mtu mzima jeshi for everybody kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa Hamisa Mobetto ili kumlipia mahari. Nilikuwa nikisoma baadhi ya comment mbalimbali za mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, wanasema hawajafurahishwa na kitendo cha Harmonize kuvamia penzi kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini pia ikumbukwe kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kuwa ex wa mwanamuziki Diamond Platnumz na alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja anaitwa Dylan. Lakini pia Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Majizo ambaye ni bosi wa EFM, alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja, na siku za hivi karibuni Hamisa alimtambulisha bebi wake mpya aitwa Kevin, raia wa Nigeria, na Hamisa Mobetto alinena kwa kinywa chake akisema kwamba mpenzi wake huyu mpya ambaye amempata sasa hivi huyu huenda akawa ni funga kazi, kwa maelezo ya Hamisa Mobetto ambayo aliyatoa siku za hivi karibuni baada ya mpenzi wake Kevin kuwasili kwenye uwanja wa Mwalimu JK Nyerere jijini Dar es Salaam, akimtambulisha kwa vyombo vya habari. Alisema kwamba sasa hivi huyu ndiye anaonekana ni mwanaume ambaye anajitambua. Hiki kitu pia kiliweza kuwapa furaha mashabiki wa Hamisa Mobetto, lakini pia tuliendelea kuona Hamisa Mobetto na mpenzi wake Kevin wakibeng wakilapiza sehemu tofauti tofauti, huku wadau na watu kadha wa kadha wakiendelea kucomment kwamba tunatamani kuona Hamisa Mobetto akiwa katika ndoa na mwanaume huyo ambaye ni raia wa pale nchini Nigeria. Lakini pia kwa upande wa Mwijaku alisema kwamba sitamani huyo mwanaume akukule, tunataka akulipie mahari, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa upande wa Harmonize anasema kwamba endapo Hamisa Mobetto ataachana na mpenzi wake huyo, yeye yupo tayari kulipa mahari ili aweze kumwoa rasmi. Kama ambavyo unavyofahamu bwana Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanamiliki marenji. Hata ukifika pale Konde Village na kuna magari mengi sana ambayo yamepaki maeneo yale. Kwa hiyo Hamisa Mobetto huenda kama penzi lake na mwanaume huyo wa Nigeria, endapo penzi la Hamisa Mobetto na Kevin litapotelea hewani, basi Harmonize huenda akajinyakulia jimbo hilo na kuliweka ndani pale HQ Konde Gang. Lakini pia kwa upande mwingine Harmonize amekuwa akiwaraumu sana akina dada wengi wa Kitanzania wanatumika ili kwenda kumfilisi mwanamuziki Harmonize. Na kapo hii ya Hamisa Mobetto na Harmonize wengi wameendelea kuisifia, wengine wakisema kwamba ndoa yao inaweza ikadumu kutokana na namna ambavyo ukimwangalia Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye amejaliwa uzuri. Kwa sasa hivi kibongo bongo Hamisa Mobetto ndiye malkia wa Tanzania, licha kwamba wapo maslay queen wengi wazuri, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto
Kiukweli kwa sasa hivi ndiye tunaweza kusema kwamba ni nembo ya taifa au marukia wa taifa, kwa hasa kwa upande wa kina dada. Na Hamisa Mobetto amekuwa pia ni balozi wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni miongoni mwa akina dada ambao wanaupiga mwingi, wanaingiza mpunga mrefu sana, hususan kwenye makampuni mbalimbali ambayo Hamisa Mobetto amekuwa balozi. Lakini pia Harmonize yeye anafata nyayo za Diamond Platnumz kama ambavyo tulishuhudia Diamond Platnumz miaka kadha wa kadha. Wakati anaanza mziki, Diamond Platnumz aliingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Kiukweli ilikuwa ni habari kubwa sana, akafanikiwa kuzama kwenye penzi na Wema Sepetu. Baadaye Diamond Platnumz kaachana na Wema, akaingia kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady ambaye mwanadada huyo kutoka pale nchini Uganda mwenye makazi yake nchini South Africa na ana mkwanja wa maana. Sasa Harmonize naye ameamua kufata nyayo za Diamond Platnumz licha ya kwamba mashabiki wengi sana wamemtukana sana Harmonize kwa tabia hii ya kudandia dandia ma ex za watu. Wengine wamemsihi sana Harmonize aachane na mambo ya mapenzi, afanye music, aachane na kiki za mapenzi, kwa sababu habari za mapenzi zitampelekea yeye kuweza kupoteza dira katika ramani yake ya muziki. Hizo zilikuwa tu ni baadhi ya comment mbalimbali ambazo mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakicomment kuhusiana na tabia hii ambayo inaendelea ya mwanamuziki Harmonize kutrend na maex ambao ni wapenzi wa watu wengine. Sasa hii pia inazidi kushusha kipaji cha mwanamuziki Harmonize kwa sababu ndiye msanii ambaye sasa hivi yupo kwenye piki na anafanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Jeshi ni msanii ambaye sasa hivi amekuwa akiaminiwa sana hususan na mafansi mbalimbali ambao wanatamani kuona Harmonize akifanya vyema hususan kwenye kupeleka muziki wa Bongo Flava zaidi kwenye level za kimataifa. Sasa hii pia imezidi kumpromosha mwanamuziki Harmonize hadi kupelekea nyimbo zake sasa hivi zimekuwa zifuatiliwe sana na mafansi wengi tofauti na mwaka jana. Harmonize alikuwa akipiga viewers wengi hususan kwenye mtandao wa YouTube, lakini mwaka huu mapokezi ya nyimbo za mwanamuziki Harmonize yamekuwa ni madogo tofauti na ukilinganisha na mwaka jana. Lakini pia mtazamaji, ni kusi kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Penzi jipya mjini ni Harmonize na Hamisa Mobetto.